Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Kwa majina naitwa Shaaban Ramadhani Kihanzo almaarufu Dr. Shaaban Kagufa. Naam, ni mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, leo kama kiongozi ambaye nayewakilisha waganga katika mkoa wetu wa Mwanza nimejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kulaani mauaji ya binti anaitwa Asimwe, mauaji yaliyofanyika katika mkoa wa Kagera ndani ya wilaya ya Muleba. Ni mauaji ambayo yamewagusa Watanzania na sio kwa Tanzania. Mauaji haya, mauaji ya hawa ndugu zetu albino na mauaji ya wazee wetu vikongwe na mauaji yoyote katika nchi yetu hayakubaliki na wala hayavumiliki. Tunaomba jeshi la polisi katika nchi yetu ya Tanzania waweze kufanya kazi yao. Wanapokuwa wamewakamata watu hawa, basi wawafikishe kwenye vyombo vya sheria na vyombo vya sheria vifanye kazi yake. Lakini nawapongeza sana viongozi wa jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanayoifanya, na siku zote kwenye matukio aina mbalimbali hawalali, na kwa kweli wanafanya kazi yao, na sisi tunaendelea kuwapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Mimi naendelea kuwaomba ndugu zangu, na hasa katika mkoa wetu wa Mwanza, na hasa niwaeleze ndugu zangu waganga wenzangu kwamba muda wote masaa 24 tujitahidi kuwafichua wahalifu, kwa sababu hawa ndio wanaochafua sifa ya taaluma hii tulionayo ya tiba asili na tiba mbadala. Ikumbukwe ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, popote pale mlipo, unapozungumzia tiba asili umezungumza jambo kubwa sana. Ni tiba ambayo imekuwepo toka enzi na enzi, toka kiumbe wa kwanza kuumbwa. Alipoumbwa Adamu na Hawa, hawa wazazi wetu ndio waliosababisha kupatikana kizazi na vizazi vilivyopo. Kwa hiyo wazee wetu walitumia dawa asili, na ni taaluma ambayo imetoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, Mungu kuwapa vipaji waja wake au viumbe wake. Kwa hiyo ni taaluma ambayo ni taaluma kubwa kwanza ambayo inaokoa watu. Sasa haiwezekani wanataaluma wakawa ndio wahalifu wa namna hii, haiwezekani. Aliye mganga anaitwa mganga wa tiba asili na tiba mbadala, kazi yake ni kuokoa watu, tena kwa kumwomba Mungu masaa yote, ili Mwenyezi Mungu aweze kuleta neema, neema ya kuondosha maradhi, neema ya kuleta vyakula kwa maana ya mvua kunyesha, neema aina mbalimbali. Ndio kazi ya mganga. Kwa hiyo kama kuna watu wanajificha katika kivuli hicho cha kupitia katika taaluma ya uganga, lakini wakawa ni wahalifu, tunaamini jeshi la polisi halijalala, litawafichua na kisha watu hawa watakamatwa na watapelekwa katika vyombo vya kisheria. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba ndugu zangu waganga katika mkoa wa Mwanza, lakini hata nje ya mkoa wa Mwanza, kwamba mhalifu yoyote basi huyu ni adui. Mhalifu, na hasa kama hawa wanaoshiriki katika masuala ya mauaji, basi hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu waganga, anapokuja mtu yoyote ambaye anaonekana ana elementi za uhalifu, basi huyu tutoe taarifa masaa yote, tutoe taarifa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tutoe taarifa katika vituo vyetu vya polisi ili kusudi watu hawa waweze kukamatwa, kwa sababu mhalifu katika nchi yetu ya Tanzania havumiliki, hakubaliki, mhalifu wa namna yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kutoa wito kama mwenyekiti wa waganga CHAWATIATA mkoa wa Mwanza, mwenyekiti wa waganga katika mkoa wa Mwanza, kwamba hatutoweza kuvumilia na tusivumilie, tutoe taarifa masaa yote. Na bahati nzuri jeshi letu la polisi muda wote wanapokea taarifa zetu na wanatupa ushirikiano muda wote. Kwa hiyo tusisite kuwaibua wahalifu masaa yote. Ndugu zangu, tukifanya hivi katika nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu ni salama. Lakini la mwisho, ndugu zangu, ikiwa ni waganga wenzangu na wasiokuwa waganga, tumuunge sana mkono kiongozi wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya.
Hii ndio kitu ambayo inatakiwa tuifanye, kumuunga mkono rais wetu, mama yetu anayetupenda sana. Lakini viongozi wote wa serikali, mnaona wanavyokimbizana namna gani wanavyotuletea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo leo tena viongozi wetu ambao wanaifanya kazi kubwa kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu, tuwachanganye na mambo mengine. Mara sehemu fulani unasikia uhalifu, mara sehemu fulani kumekuwa na wezi wanaiba, mara sehemu fulani ni vitu ambavyo havifanani na wala havikubaliani. Kwa hiyo tujitahidi kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, ambaye halali usiku mzima kwa ajili ya kutuletea maendeleo sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ninaendelea kutoa wito katika mkoa wetu wa Mwanza, waganga wote waliopo mjini na vijijini tuwafichue wahalifu. Naam. Lakini pia kama utakuwa labda wewe upo kijijini hauna namba za viongozi pale karibu yako, jitahidi sana kutafuta namba, nenda pale kituo cha polisi watakupa namba, ili kukitokea tukio la namna hiyo unaweza ukatoa taarifa, au ikiwezekana unaweza ukanipigia simu mimi mwenyekiti wa waganga katika mkoa wetu wa Mwanza kwa namba ifuatayo 0762 62 6975. Narudia 0762 62 69 75. Utakaponipigia simu kwa kunipa taarifa, huo na uhakika na taarifa, ili napotoa taarifa polisi basi ziwe ni taarifa za uhakika. Kwa hiyo tusisite na wala tusiwafiche, tuwafichue wahalifu. Nchi yetu ya Tanzania hatukubali na haikubaliki uhalifu wa namna yoyote, haukubaliki katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya machache hayo, basi mimi niseme wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.